Hii ni exclusive kutoka kwa mke mpya wa Haji Manara maarufu kama Rushaynah, ambaye ameamua kufunguka ya moyoni baada ya kuonekana kwamba Haji Manara ametumia gari yake. Sasa hii imezua gumzo kinoma noma. Hii ni The Third TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kuturn on post notification, pia kushare, kulike. Utakuwa umetisha kinoma noma kama utafanya hivyo. Sasa habari iliyoko sasa hivi ni exclusive kuhusu mke mpya wa Haji Manara ambaye amemuoa juzi juzi hapa, ambaye yeye ameonekana kutofurahia kitendo cha Haji Manara kwenda kupiga picha kwenye gari yake. Imagine, huyo ni mke huyo, yani mpo kwenye mapenzi moto moto, lakini yeye anaonesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ukifanya kwenye vitu vyake hapendi. Na hiyo ni baada ya kuonekana kwamba kile kitu alichokifanya yeye ameamua kukiweka mitandaoni na kukibwaga. Lakini pia hiyo gari ambayo anailingia na kuonekana kwamba hajapendezwa na kile kilichofanywa na Haji Manara ni gari ambayo alinunua, yani alipewa kama zawadi na huyo mume wake wa sasa hivi. Watu wamezungumza mengi, lakini mi nataka nikuletee posti ambayo ameiweka na akaweka caption pale ambayo iko chini yake, ambapo katika posti aliyoiweka ameweka picha ya Haji Manara, lakini kilichofuata chini yake akaandika akasema, ambapo ameamua kusema kwamba mwenye benzi bado sijaipigia picha, kwa nini uposti? Afu akaweka emoji za kucheka, lakini chini yake Haji Manara akareply kwamba nyie, alafu akaweka emoji ya love chini yake. Lakini hii ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wamezungumza na kwamba yawezekana mtu anazungumzia kama utani, lakini moyoni akawa na kitu ambacho ni serious, na hii ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini ukumbuke kwamba kabla Haji Manara hajamuoa huyu Rushaynah alizungumza vitu vingi na alienda naye mpaka bungeni. Lakini baada ya kuwa ameulizwa, yeye alichokijibu ni kwamba yeye yule ni personal assistant wake, yani ni msaidizi binafsi wa Haji Manara. Lakini baada ya siku chache tu ikaja kuonekana tayari ameshafunga naye ndoa, kitu ambacho kilizua minong'ono mingi na watu kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Haji Manara sasa hivi anaishi. Utashangaa leo ana mke huyu, ana mke huyu, na watu wanakuambia hii yawezekana ni ndoa ya 4 au ya 5 kufunga, baada ya kuwa baadhi ya wake zake ameachana nao. Lakini hii inatoa taswira ambayo sio nzuri kwa baadhi ya watu, kwa sababu ukiangalia Haji Manara ana fan base kubwa sana ambayo watu wengi wanamfuatilia, lakini ukiangalia ni mtu ambaye ni mtu mkubwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kufanya vitu kama hivi, leo umeoa, kesho umeacha, kesho kutwa umeoa tena, umeacha tena, inakuwa inatengeneza taswira ambayo kimsingi sio nzuri, picha sio nzuri. Na ukiangalia ana mtoto wa umri ambao ni mkubwa. Sasa sijajua huyu mtoto anajifunza kitu gani kutoka kwa baba yake. Lakini kukumbusha tu kwamba huyu Haji Manara Septemba 26 alifunga ndoa na Rushaynah, ambaye ni mwanamke ambaye alionekana naye alipokuwa ametembelea bungeni, yani Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alipoulizwa alisema kuwa ni msaidizi wake binafsi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa sana, lakini baada ya hapo wakaja kuonekana tayari wako pamoja na wanasherehekea, tayari ndoa ikawa imeshafungwa na sasa hivi ni mume na mke, lakini ni mume na mke. Lakini kwenye hii picha ambayo inazagaa sana ya hii post ambayo imeiweka mke wake, ni picha ambayo inazua maswali kidogo kuhusiana na namna ambavyo hali ilivyo. Mume anapiga picha kwenye gari ya mke, lakini mke anachukua na posti. Wengine wanasema kwamba ni utani, lakini you never know amewaza kitu gani huyu mpaka akaweka hii posti. Lakini picha zimezungumza, yani picha inajieleza namna alivyoweka, lakini maneno pia yakasindikiza kile ambacho amekifanya. Imagine ungekuwa ni wewe umefanyiwa kitu kama hicho na mke wako, ungefanya nini? Kama Haji Manara ambavyo amefanyiwa na huyu mke wake wa mwisho. Kwa sasa hivi tunasema ni wa mwisho, lakini yawezekana ni mke ambaye atazungumzwa sana na vitu vingi vitazungumzwa. Lakini baada ya kuwa hili jambo limeenda sana, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea na watu wengi walikuwa wana comment sana kwenye picha ya huyu dada baada ya kuonesha kwamba ameridhika na ile ndoa ambayo amefunga na Haji Manara. Watu wengi walikuwa na comment pale, lakini yeye alichokuwa na kijibu ni kuhusiana na msimamo wake alionao kwa huyu mume wake Haji Manara, ambapo yeye watu wengi alikuwa akiwajibu, na miongoni mwa posti ambazo zilikuwa zimewekwa pale ni posti nyingi zilikuwa za kumpongeza, Lakini nyingine zilikuwa ni za kumkatisha tamaa, ambapo yeye hizo za kumkatisha tamaa alikuwa anazijibu kwa aina yake na kuonesha kwamba hazimpi stress ya aina yoyote. Imagine kweli kila mtu akipenda na kila mtu ana sehemu yake ambapo anajifeel yuko comfortable kabisa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vipo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakosa kabisa imani, wengine wanavunjwa mioyo baada ya kuwa labda wamezungumzwa na watu wengi kuhusiana na vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaendelea, lakini wengine wanaonyesha misimamo yao ya dhati hasa kwa kile kitu ambacho unakuta wamekiamua. Imagine kama ungekuwa ni wewe ambaye unapitia hizi changamoto kama hizi, unaingia kwenye mahusiano ambayo kila mtu anakucrush, utafanya nini? Utaendelea kuya enjoy hayo mahusiano au utaamua kuachana nayo na kuangalia kitu kingine ambacho kinaweza kukupa faida? Lakini wengine wanasema alichokifata pale yeye sio mahusiano, amefata mkwanja. Lakini ni miongoni mwa comment ambazo wanazijibu kwamba hicho kitu alichokifata anakikataa, kwamba alichofata yeye pale ni mahusiano, ni swala la ndoa na yuko comfortable. Lakini mara kadhaa walinukuliwa kwamba wake wawili wa Haji Manara hawaelewani, lakini baadaye akaja kuprove wrong baada ya kuonekana kwamba wamebang pamoja, wametoka out akiwa na wake zake wawili, lakini wanaonekana kwamba wanaelewana kinoma noma. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment kutoka kwa watu ambao wanamfuatilia, ambapo kwenye hii posti aliposti picha yake afu akaandika utu na utulivu mie Mrs Haji Sunday, afu akaweka kopa kopa la upendo pale. Lakini baadaye kuna comment chini zilifuata. Wa kwanza kucomment alikuwa ni mume wake mwenyewe, afu akaweka zile kopa kopa, alafu akaandika mwenyewe huyo Mrs Bugatti, afu akamtagi pale. Lakini baada ya hapo watu wengi walizungumza vitu vingi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo viliwekwa pale, comment ambayo iliwekwa ni kwamba wakwe zake na bibi zako wana kimanyema, tunakupenda sana kwa kuwa una shepu ya kuvalia vitenge vya kwetu, tunakupenda wewe Mrs Bugatti, we acha tu. Kuna mtu alicomment hivyo, lakini mwingine akasema hatujamaliza, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa. Lakini pia miongoni mwa watu ambao walicomment akasema baada ya miezi 4 utaletewa mwenzako. Afu akaweka emoji za kucheka, afu akaandika patamu hapo. Lakini jibu lililotoka kwa huyu Rushaina alijibu kwamba akasema ni suna aje tu, afu akasema au akuongeze wewe. Unaona? Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzwa, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na posti ambayo ameiposti huyu bidada kuonyesha kwamba hajafurahishwa na hatua ya Haji Manara kwenda kupiga picha kwenye benzi yake. Ni gari moja kali sana, lakini siku kadhaa za nyuma alionekana kwamba Haji Manara anamkabidhi funguo za gari kwamba bwana, kwa sababu umeshakuwa ni ubavu wangu wa kushoto, nenda katumie hii gari. Lakini alifurahi sana. Lakini sasa hivi tunaona maisha yao bado yanaendelea. Sijajua ndani baada ya kupostiwa ile posti na kuweka yale maneno nini kinaendelea, kama bado wako na furaha, kama wako bado na amani, au kuna kashikashi ambayo inaendelea ndani yao. Unaweza ukacomment hapo chini kwamba anachokifanya huyu jamaa ni sahihi au sio sahihi. Je, watu ambao wanaenda kuingia kwenye maisha ya masuperstar kama hawa, nini wanachokuwa wamekifata pale? The Third TV, acha comment yako hapo chini, tutakuwa umetisha kinoma noma. Usahau kushare, kulike, lakini pia subscribe, turn on post notification, utakuwa umetisha hatari.